Mapenzi ya wanawake kwa dunia nayajua sana. Na jambo lingine, siku hizi mna glorify, lakini imekuwepo muda mrefu. Pia nimelelewa na single mother, kwa hiyo ninajua hustles za mwanamke ku raise familia. That's why kwa chochote ninachokifanya, hata na taasisi kama hii ya EFM na TVE, ajenda ya mwanamke lazima niipenyeze, lazima iwe moja ya misingi yetu. Kwa mantikio, huu utakuwa mwaka wa 9 kama EFM tukisherekea siku ya wanawake duniani kwa kufanya matukio mbalimbali. Huu ni mwaka wa 9 na mwaka huu ni wa kipekee zaidi kwa sababu kila tukifanya mwanamke wa shoka tunafanya mambo mengi, mtakuja kuyasikia, lakini mwisho wa siku tunamaliza na celebration. Hiyo celebration inaenda kwa jina la Kitchen Party Gala. Hiyo celebration yenyewe mwaka huu inatimiza miaka 15. Kwa hiyo ni mwaka mkubwa sana kwetu, ndio mantiki yenyewe ya kuzidisha speed. Na lingine niseme tu, kama kutakuwa na watakao nuna mtanisamehe, lakini pia kwa mara ya kwanza mwaka huu chama tawala kinamweka mwanamke kama mgombea wa urais. Kwa hiyo hilo nalo ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukisema tuzidishe speed, maana yake ndio hiyo. Kwa hiyo mwaka huu ni wa kihistoria ya chama kimekuwa madarakani kwa miaka mingi, hakijawahi kumweka mgombea mwanamama kuwa mgombea wa urais. Mwaka huu anawekwa kwenye ballot paper pale, na mwaka huu mwanamke wa shoka na miaka 9, mwaka huu Kitchen Party Gala na miaka 15. Kwetu tulijiuliza, je, tumefanya vya kutosha kwa ajili ya akina mama? Ili unajua unaweza ukafanya vitu na baadaye ukasema nimemaliza, hebu acha nipumzike. Lakini tukapata jibu letu ni hapana, tunahitaji kuzidisha speed kwa sababu dunia yenyewe inaenda kwa kasi, inaenda kwa speed. Sasa tusipozidisha speed tutaachwa nyuma. Moja ya vitu silently ninaomba Mungu hata tukifeza out uongozi mwingine wa EFM, tufike wakati kwamba kwenye management level ni 50% kwa 50, wanawake kwa wanaume. Hatujafika huku kama taasisi, lakini nia yetu tufike huku kwamba kama management team na watu 10, tuwe na wanawake 10 na wanaume wenyewe, rather wanawake 5 na wanaume 5. Hatujafika, lakini nia tunayo, ndio maana tunaendelea kuwekeza kwenye ajenda ya mwanamke. Ajenda ya mwanamke kwetu ina maana kubwa sana. Kila kitu kikawa kina cycle around the man. Hiyo dunia hatunayo sasa hivi. Sasa hivi tuna dunia tunaenda jino kwa jino. Unaweka mguu, mwanamke anatia mguu. Tena sometimes anaweza akawa wa kwake ndo mrefu kuliko wa kwako. Kwa hiyo anaweka mguu. Kuna vikao vingine tunaenda sisi tunaopenda kufanya mambo ya kijamii, unakaa unasema bana, sasa tunapiga harambee. Dina Mario sasa mimi nitaweka milioni. Sasa baba, hata kama ulikuwa umekuja na 500,000 unaanza kujiuliza mara mbili, niweke 500,000 au nizidishe speed na mimi.
Unazidisha.
Unazidisha speed, unajikuta umeenda milioni au milioni 1.5. Hivyo ni vitu ambavyo tunataka tuvizungumze kupitia platform yetu ya Mwanamke wa Shoka kwa mwaka 2025. Tutakuwa na matukio mbalimbali. Leo tunazindua, kuna ratiba nzima, tutaenda masokoni kukutana na akina mama kwenye hayo masoko. Tena kuna na element ya disabilities, wale watu wenye ulemavu ambao nao tunataka tuwafikie mwaka huu. Tunataka twende kila wilaya ya Dar es Salaam tupeleke ajenda ya mwanamke kuzidisha speed. Tutaenda kwa mara ya kwanza hata watoto wa chuo wa vyuo tumewalenga mwaka huu. Tutawafuata vyuoni, tuwaambie mkiwa chuo hapa mjue kwamba huu ni mwaka wa kuzidisha speed. Na hayo yote tukimaliza kuyafanya, tuta celebrate miaka 15 ya Kitchen Party Gala kama kilele cha mwanamke wa shoka kwa mwaka 2025. Mimi ni washukuru sana wote ambao mmefika kwa ajili ya kuwa representatives Wa wanawake wote tulionao Tanzania hapa kuja kulipa tafu hili jambo, na kwa niaba ya uongozi wa EFM na TVE ni waahidi kwamba tutaendelea kupeperusha bendera. Ajenda ya mwanamke ni ajenda kubwa sana kwetu, tunaithamini na tutaendelea kuipa kipaumbele. Mwisho kabisa ni washukuru sana wadhamini wetu wale ambao wametuwezesha kwa mwaka huu kuhakikisha hiyo ratiba yote ambayo nimeisema tunaweza tukaifanikisha. Vodacom Tanzania, partners wetu ambao tumefanya nao kazi kwa muda mrefu sana, hata kwenye platform ya Mwanamke wa Shoka tumekuwa nao sana. Lakini Selcom na wana Selcom Pesa nao tunawashukuru sana. And maybe on a personal note ni kushukuru Shumbana kwa sababu wewe kwenye maisha yako ya zamani tulikuwa pamoja kwenye platform, umezaliwa upya tena tuko pamoja. Kwa hiyo asante sana. Ndugu zangu wa EFM, mnajiita EFM Queens, eh? Bado jina lipo hilo. Ma Queens mupo? Alafu ukiona queen ana miwani, wewe sio queen wa ukweli. Queen lazima utie miwani kidogo ndio unakuwa queen. Kwa hiyo EFM Queens, thank you so much for championing this agenda. Asanteni sana kwa kuchampion agenda ya mwanamke. Naombeni niwape ruksa za EFM kuendelea na mijadala mbalimbali kuhusu ajenda ya mwanamke, mazungumzo ya kina mama sometimes ni matamu kuyasikiliza pia. Jana wakati wamewaita mzungumze, nilitamani nifungue akaunti nyingine niingie nisikilize sikilize tu. Sometimes mazungumzo ya kina mama nayo ni matamu. Kwa hiyo tuendelee na mijadala, mazungumzo. Make sure unapoondoka hapa unaondoka na idea mpya moja, umeondoka na rafiki angalau mpya mmoja. Yaani usije ukaondoka hapa umeondoka na wale tu uliokuja nao. Tafadhali ukiwa unaondoka jiulize, je, have I made a new friend today kutokana na hii platform ya Mwanamke wa Shoka? Je, nimeondoka na idea yoyote mpya kutokana na hii platform ya Mwanamke wa Shoka? Kama majibu ni ndio, it will be a very successful conversation siku ya leo. Karibuni sana EFM, Mungu awabariki sana.